Karibuni sana, karibuni sana wadau wote wa EBM Scholars. Tunazungumzia location ya kufanya application ya Green Card Lottery. Kama mnavyofahamu, nimezungumza kwamba kituo cha kufanya application cha Green Card Lottery kwa upande wa Dar es Salaam kipo nyuma ya hili jengo ambalo linaitwa Sky City au Sky City Mall. Sky City Mall iko wapi? Kama unavyoona hapa niko Mlimani City. Kwa hiyo ukifika Mlimani City kwa njia ya kwenda chuo kikuu, yani kama unaenda chuo cha ardhi, hii Survey Road, kuna hilo jengo. Baada ya geti la Mlimani City unaloliona liko hapo, pembeni yake kuna hili jengo ambalo tunasema ni Sky City Mall. Sasa nyuma ya hiyo jengo la Sky City Mall ndipo ambapo kuna hiyo location ya kufanyia application ya Green Card Lottery. Sasa nataka kuelekeza, ni kuoneshe ninavyotembea mpaka kufika hapo. Vitu vifuatavyo kama wewe unataka kuomba Green Card Lottery. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Nataka kuhakikishia kwamba utaweza kuomba na unaweza kawa mmoja wa watu wanaweza kushinda bahati nasibu ya kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Sasa vitu gani vya msingi vya kuzingatia? Najua wengine labda mnaweza kumjui Green Card Lottery ni nini. Green Card Lottery kwa haraka haraka ni bahati nasibu ya kuwa permanent resident wa Marekani. Kwa hiyo ukifika kwenye hili jengo la Sky City Mall, pembeni yake kuna bio ya DDC kama unavyoiona hapo. Utaona kuna hili bango ambalo linasema ni HOPE CENTRE kwa upande wa juu, kwa chini yake inasema kituo cha kuomba American Green Card Lottery ambayo imeanza tarehe 5 Oktoba mpaka tarehe 8 Novemba. Ambapo inaonyesha EBM Scholars ni nyuma ya Sky City Mall. Hichi ni kituo kwa watu walioko Dar es Salaam. Kwa ukifika hapa kuna hilo jengo, alafu upande wa pili kuna ile bar inaitwa DDC bar. Kwa unaifuata hii barabara. Nyuma hili jengo ndipo ambapo tunasema ni sehemu ya kuomba kituo. Kituo kinafunguliwa kuanzia saa 1 kamili asubuhi, 12:30 tuseme, japo tunaamini kutokana na hali ya jua au nini, kupiga picha zitaanza sana sana labda saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 10, 10:30 jioni. Kwa hiyo huo ndio muda wa mtu kuweza kufanya application. Sasa kama hujui Green Card Lottery ni nini, ukienda kwenye YouTube yangu ambayo ni EBM Swahili na EBM Scholars utaweza kujua Green Card Lottery ni nini. Ni fursa kubwa sana na bahati nasibu hiyo inachezeshwa kila mwaka. Unaona hawa watu kwenye bajaji, amini bodaboda, naamini kwamba ni watu ambao na wenyewe wanakwenda kwenye application hiyo hapo. Tayari watu sasa hivi hapa ni saa 12 kamili asubuhi, watu wengi tayari wameshaanza kwenda kupanga foleni kama kawaida. Kwa hiyo nataka nikuoneshe baadhi ya vitu vya msingi. Kwa ukifika hapa, ukitembea ni hatua chache kutoka kwenye kituo, ukifika hapa utakuta kuna bango lingine hili hapa ambalo linakuonesha kwamba fuata location hii hapa ya upande wa kushoto. Kwa ukifuata unafuata hichi kibarabara, utakuta kuna bango la hiyo hapo la HOPE CENTRE linazidi kuonesha mshale kufuata hivi. Kwa ni nyuma hilo jengo kama nilivyozungumza. Nyuma hilo jengo unafuata hii barabara, alafu utaweza kuona location ambayo ni ya kufanyia application. Habari ya asubuhi. Ambapo location ndio hiyo hapo. Watu sasa hivi saa 12 kamili asubuhi watu wanaanza kufika, kama umeona bodaboda imeanza kufika. Hicho ndio kituo chenyewe cha kufanyia application. Ukifika hapo utaweza kupigwa picha. Professional ata edit picha yako. Tutakujazia form kwanza kwenye karatasi ili kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sahihi, alafu tunakujaza kwenye kompyuta, alafu tutakutumia confirmation number. Gharama yake ni ndogo. Mtu ambaye hana mtoto, hana ndoa ni shilingi 20,000. Ni gharama kusaidia kosti za ndogo ndogo kama vile kupiga picha, kuedit. Kuna watu zaidi ya 30 ambao tumewaajiri. Kwa hiyo ni gharama za kuweza kusaidia vitu vya namna ile pale. Kwa mtu kama ambaye ana mke au ana mtoto ni shilingi 30,000. Yeye kama unasema wewe una mke ni shilingi 30,000. Na yule mke wako akiomba ni shilingi 30,000. Hiyo inakuongezea wewe chances za kuweza kupata. Kwa hiyo hichi ni kituo cha EBM Scholars cha kuweza kufanya application. Na ukifika hapa utaweza kusaidiwa bila tatizo lolote lile pale.